Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua wakati mwingine nimekuwa nikifikiria nikimtafakari Mungu tukija kwenye ibada za katikati hapa. Mpaka wakati mwingine nimekuwa nikifikiri watu asilimia karibia zote hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu watu hawamwamini Mungu kweli. Na ndio maana kuna vitu vilivyowafunga. Kuna vitu vilivyowafunga. Na kwa kuwa hawamwamini Mungu kweli, kutoka kwao kumekuwa kwa maneno, sio kwa vitendo. Kutoka kwenye hiyo shida imekuwa ni maneno. Kumkataa shetani imekuwa ni maneno, sio matendo. Sikiliza. Biblia inaposema imani isiyo na matendo imekufa, Mungu alimaanisha. Mungu alimaanisha kwa kuwa neno lake ni ndio na ni kweli. Na kama neno lake ni ndio na ni kweli, usiposimama kwa matendo, mwanangu, unapoteza muda. Unapoteza muda. Lazima umuonyeshe Mungu kuwa unamwamini yeye, hakuna kingine unachoamini. Na umuonyeshe Mungu ya kuwa wewe ni mali yake. Hakuna kingine ambacho kinapaswa kukuendesha. Na nilikwambia mali inatumiwa na mwenye mali. Mwingine akitaka kuitumia lazima ahitaji aombe ridhaa ya mwenye mali. Na ndio maana nilikueleza, ndio maana unaweza ukaona kwa nini shetani alienda kwa Mungu ili amjaribu Ayubu, ili amguse Ayubu. Kwa nini alienda kwa Mungu kwanza? Kwani kwa sababu Ayubu alikuwa mali ya Mungu kweli. Alikuwa mali ya Mungu kweli. Na ndio maana wasipogusa kwa Mungu hawezi kumkuta Ayubu mahali alipo. Hawezi kumuona Ayubu mahali alipoketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kumbe niko na watu wote waongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenyewe mnaotaka kumtumikia Mungu, kuna vitu vingine Mungu anasema vigumu. Unaweza ukamsikia Mungu afu ukaona kumbe asilimia zote haipo aliyeokoka. Hayupo aliyeokoka. Ila tunautafuta wokovu. Hayupo aliyeokoka. Sababu Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kama atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka, atakayevumilia nini? Kwenye starehe kuna kuvumilia. Na ndio maana wakati mwingine la katikati ya maumivu lazima useme mimi ni mali ya Bwana. Hata kama kuna kitu unajua kwenye maisha yako kitaharibika, hata kama kuna kitu unajua kwenye maisha yako kitabomoka, unasema acha kibomoke kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Acha kiharibike kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Uone kama kitaharibika. Uone kama kitaharibika. Lakini usipomwamini Mungu kweli, ulicho nacho kitakufanya kuwa mtumwa wake. Unachokijua kitakufanya kuwa mtumwa asiyejijua kuwa yeye ni mtumwa. Na ndio maana nilikwambia Mafarisayo hawakujua nani wanamtumikia. Wayahudi waliomwamini Yesu hawakujua nani wanamwamini. Kwenye Yohana sura ya 8 hawakujua nani wanamwamini. Na ndio maana Yesu akasema, andiko anasema Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini. Waliomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini peke yake kwa kinywa au kwa kukiri kuongozwa sala ya toba. Na ndio maana kuna walioongozwa sala ya toba na waliookoka. Ni watu wawili tofauti, hawafanani. Kwa sababu kuna wengine wameongozwa sala ya toba, alafu kuna wengine wameokoka.
Hawezi ukawafananisha hata siku moja. Sasa usipokaa makini, tutakuwa na watu walioongozwa sala ya toba ila hawajaokoka. Ndio maana wanaishi kwenye mfumo ule ule, kwenye tabia zile zile, kwenye mtazamo ule ule, kwenye akili zile zile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nikawa namuuliza Mungu, kwa nini kazi yako imekuwa kama dini? Kama dini. Yaani mpendwa kweli anasema ameokoka afu Jumapili mpaka Jumapili. Anajiuliza. Hakuna gari inayotembea tu bila kwenda gereji. Hakuna gari inayotembea tu bila kwenda sheli. Mimi mwenyewe na kitukutuku changu kibovu hicho. Huwa sitembei nacho, lazima kiende sheli kijaze mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima kipite sheli kijaze mafuta. Kikijaza mafuta kikitembea siku mbili tatu, lazima kiende gereji. Wamwage oili wafanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hakitembei tu. Pendo anatembea tu Jumapili mpaka Jumapili. Sasa una tofauti gani na yule anayesema nendeni kwa amani? Unasema ende kwa amani, mtu anaenda kulewa jioni ngumi na mke wake. Wanakandikana makofi. Wamelala, mwingine amegeukia huko, mwingine amegeukia huko. Hakuna anayemfurahia mwenzake. Kuna tofauti gani? Kanisa, badilika. Na kueleza ukweli, badilika. Kama unafikiri hii dini, subiri utaona. Kama unafikiri hii dini, subiri utaona. Subiri utaona. Kwa sababu lazima ujenge nidhamu ya kumwogopa Mungu kuliko kitu kingine unachokijua. Na kama hutajitengeneza kwa namna ya kumwogopa Mungu kuliko kitu kingine, haumtumikii Mungu japo upo kanisani. Haumwabudu Mungu japo upo kanisani. Sikiliza na kueleza kwa habari ya kweli ya Mungu. Mungu hakuna kinachomvuka. Mungu hakuna kinachomzidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata bosi wako yuko chini ya Mungu wako wewe. Unavyovitafuta ndiye yeye alivyovifanya. Na ndio maana wakati mwingine jifanye kama umevipuuza, afu vitakuja vyenyewe. Lakini ukitumia akili sana unaweza ukafeli, afu usijue kama umefeli. Au unaweza usiwe na Mungu afu ukafikiri una Mungu. Unajua kuna kufikiri una Mungu na kuna kuwa na Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu vingine ukimtafakari Mungu, wakati mwingine huwa najitathmini nikienda mbele za Mungu afu najiona kama sijaokoka. Sijui wewe kama unajua unajionaje. Lakini mimi nikienda mbele za Mungu najiona sijaokoka. Unajiona sijaokoka. Na ndio maana huwa inashangaza mpendwa, unakaa siku nzima kweli haujaenda mbele za Mungu, haujasoma neno, unaiua nafsi yako mwenyewe. Hakuna mchawi anaiua nafsi yako. Kwa kweli ni chakula cha nafsi ya mtu ni neno la Mungu. Chakula cha hiyo nafsi yako na roho yako ni lile neno. Ni hilo neno. Kama hauelewi jeuri ya huo mwili ni lile neno. Anasema na tufanye mtu kwa sura yake na kwa mfano wetu ili akatawale. Lakini anasema alipomuumba mtu akampulizia pumzi. Pumzi ni neno. Pumzi ya Mungu ni neno lake. Sio pumzi unafikiri wewe ukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usipokaa sawa sawa kwenye hilo eneo lako katika kweli, mwanangu, utapoteza muda. Tutahubiriana hapa, Wajukuu na vitukuu, lakini vitakuwa vijaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mfano mmoja nitolea mtumishi mmoja kwenye semina huko. Na leo tukimaliza ibada hapa natamani wanangu na nyinyi muende mkasikilize kidogo. Sio tunakaa tunasikiliza, tupo na mimi tu kila siku hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itakuwa vizuri wasio wananiona tu niko peke yangu.
Amen.
Kila siku niko peke yangu kama hakuna watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine nikikwambia kuna jambo fulani nitaenda huko, sio mpaka nikwambie twende hapo.
Amen.
Lazima uwe na hapa. Mwambie mwenzako lazima uwe na hapa. Hapa pafikiri. Mimi nakueleza ukweli, lazima uwe na hapa. Kama uelewi vizuri, kama uelewi vizuri, kamuulize Elisha. Aliambiwa kaa hapa nitakurudia. Kama alikaa. Tena yule ameambiwa. Sasa mpendo wa leo ukimwambia utasikia mchungaji kasema. Kuna vingine sio vya kutii, utabaki peke yako. Kuna wakati naweza nikakuangalia nikakwambia kule bwana kunahitaji nauli kubwa. Hizo ni akili za kibinadamu. Lakini akili za kimungu zina nauli. Bwana Yesu asifiwe. Kule mbali nitafikaje? Mungu alikupatia nauli hiyo. Haina hata gharama. Unaanza 1 2 3, 1 2 3. Haina hata gharama. Soli ya Mungu haiishi. Nani aliwahi kutembelea miguu ikaisha? Na ndipo ujue Mungu jeuri. Tembea unapoweza. Muulize mke wangu, tuliwahi kutembea siku moja, tunatoka Dar es Salaam mpaka kule polini kule Kijiti, afu tunakuja Iringa, tumedanganya tunaenda Iringa kwa mguu. Nilitembea kiatu kinawaka moto na mvua, nikikanyaga ardhi inawaka moto. Nikafika sehemu nikakaa, nimechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini miguu haishi. Ila mimi ndo nachoka, lakini soli hii haishi. Haishi. Na naona sio kaangalia watu ukaangalia hivi. Walikotoka wanajua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Maanisha kwenda mbele za Mungu katika kweli. Hiyo kweli itakusaidia. Hiyo kweli itakufanya usimame sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize, nisikilize mtu wa Mungu. Kweli ya Mungu haisemwi kwa kinywa. Kweli ya Mungu inathibitishwa kwa matendo. Kweli ya Mungu inathibitishwa kwa tabia. Kweli ya Mungu inathibitishwa kwa namna unavyosimama. Haithibitishwi kwa namna unavyosema. Namna unavyotenda. Ndio kweli ya Mungu inajitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwa maombi yale yale wanayoomba wengine, maombi yale yale mwingine akiomba ni uponyaji.
Amen.
Maombi yale yale mwingine akisema ni uponyaji. Neno lile lile unalofundisha wengine, mwingine akitamka tu mtu anapona. Kwa nini mwingine akitamka tu mtu anapona, mwingine akitamka mtu apone? Hatofautiani na watoto wa Skewa, watoto wa mpunga pepo, wanaomtaja Mungu wa Paulo wasiyemtumikia, wanayemtaja Mungu wa Paulo wasiyemuishi. Kanisa, jifunze kumuishi Mungu wako kweli. Usipomuishi Mungu wako kweli, unapoteza muda na kueleza ukweli, na haya utayakuta. Na haya utayakuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa jifunze wakati mwingine kuyaacha mambo yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili uone Mungu anachofanya. Jifunze kuyaacha mambo yako. Wakati mwingine mwambie bosi wako, sitakuwepo, nina kikao na Mungu. Kama nakufukuza kazi, akufukuze kwa ajili ya Mungu, au anagombana na Mungu. Nisikilize. Mungu aligombana na Farao kwa sababu ya wana wa Israeli. Anasema waache watu wangu wakanitumikie. Uone kama huyo bosi wako ataendelea kukaa alipokaa, ataendelea kukuachilia kama anavyokuachilia. Acha kuzuie, aone kama hajaja Barua wako kama hajaja kukaa chini yako, kwa sababu anapokuzuia usiende mbele za Bwana, manake umeuza kesi, umeuza ugomvi, sio wako, ni ugomvi wake na Mungu. Wapendwa, unajua wengi wanaogopa watu, hawataki kuuza kesi. Kwa nini? Kwa sababu hawamwamini Mungu wao, na kwa kuwa hawamwamini hawauzi kesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikiamua kukuuzia kesi na kuuzia kesi kweli, na kuuzia kesi kweli, na unaweza usijue kama nauza kesi. Kwa hiyo usipokuwa makini kwenye nafasi yako, unaweza ukapata shida kwenye eneo la ambalo hutakiwi kupata shida. Hebu fungua Biblia yako kitabu kile cha Methali. Namna ya kuwaza kwako inaweza ikafanya uwe kweli au uwe mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua Biblia yako kitabu cha Methali sura ile ya 14. 14 mpaka ile 25. Tasoma pale kuanzia ule mstari wa 14 anasema 22, kwanzia mstari wa 22 anasema, je, hawakosi wawazao mabaya? Bali fadhili na kweli zina wao wawazao mema. Fadhili na kweli. Sasa huwezi kufadhili kama hauna vinavyozidi. Na ndio maana nikwambia kweli imebeba mafanikio yako. Huwezi ukamfadhili mwingine kama una nguvu chache. Huwezi ukamfadhili mwingine kama una baraka chache. Maanake kwenye kweli kuna ufadhili, kuna maisha ya watu wengine, kuna mibaraka ya watu wengine. Na ndio maana nisema ukitaka kumiliki mibaraka ya watu wengine lazima uwe mkweli. Unataka kumiliki magorofa ya watu wengine lazima uwe mkweli. Unataka kuwa na magari ya watu wengine lazima uwe mkweli. Unataka kuwa na maendeleo ya watu wengine lazima uwe mkweli. Kama hauna kweli, hauna maendeleo ya mtu mwingine. Utabakia hivyo hivyo wewe peke yako. Na hata ukiwa peke yako maisha yenyewe yanakuwa penalty. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unajua penalty unakaa tayari. Unawaza nikilalia huku nitafungwa, nikilalia huku nafungwa. Haujiamini. Unaishi kwa mashaka. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kweli ndani. Kwa sababu hakuna kweli inayokupatia uhakika, kwa sababu kweli imebeba uhakika wa maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kalia ile 23 anasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
Amen.
Angalia, unaposema umeokoka kwa midomo unatengeneza hasara. Anasema katika kila kazi iko faida. Huwezi ukapata faida kwa wokovu wa mdomoni. Huwezi ukapata faida kwa ulokole wa mdomoni. Huwezi ukapata faida kwa utumishi wa mdomoni. Lazima uwe na utumishi uliobeba matendo, ule utumishi wa kweli ambao kila kiungo ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Si unajua kuna watu wameokoka rohoni, mwilini hawajaokoka. Na ndio maana wakifanya dhambi ndani kwa wanajuta, nje hawajuti. Akifanya kosa ndani anajisikia vibaya. Kwa nini? Kwa sababu ndani kaokoka, ila nje hajaokoka. Nje ni mfilisti kabisa.
Na ndio maana kuna wengine vita vyao wanashinda rohoni, ila wakija mwilini wanaanguka ovyo. Kwa nini? Bado wana viungo vya asili ya ubinadamu, wana asili ile ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana sema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Kwa hiyo ukibaki na maneno kuwa nimeokoka, hauna matendo, unatengeneza hasara. Unaweza ukafikiri umerogwa, lakini hujarogwa. Nilikwambia kwenye huduma hii hakuna mchawi wa kukushinda. Yaani mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Wewe ndio unaweza ukawa mchawi. Kwa nini? Kwa sababu haumtii Mungu, unayaroga mwenyewe. Hakuna laana. Laana ya maisha yako ni wewe mwenyewe ndio unasababisha hayo yatokee. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kweli hakuna laana. Kwenye kweli hakuna laana. Waliolaaniwa wote hawakutembea kwenye kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliolaaniwa wote hawakujitoa sawa sawa. Na ndio maana unaweza ukaona Kaini hapo kwanza alikuwa hajalaaniwa, kila kilima vinaenda, akifanya hiki vinaenda. Mungu baada ya kukosea, Mungu akasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi haikupaswa kupata laana, ililaaniwa kwa sababu kuna mtu hajasimama katika kweli. Na ndio maana Mungu alipomtokea Kaini akamwambia ukifanya vema hautapata kibali. Maana yake alifanya lakini si vizuri. Kama ambavyo wapendwa leo wanaokoka si lakini wanatoa kwa Mungu lakini hawatoi kwa kiwango. Wanatoa lakini hawatoi katika kweli. Na kwa kuwa hutoi katika kweli, usitegemee Mungu atakuja katika kweli. Atakuja Mungu muongo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni baba wa huo uongo, sio Mungu wa kweli. Na ndio maana utamtumikia lakini haumtumikii Mungu wa kweli, unamtumikia Mungu wa uongo. Kwa nini? Kama hutembei katika kweli, unayemtumikia ni Mungu aliye baba wa uongo. Hata kama upo kanisani, lakini unamtumikia baba wa uongo. Kwa nini? Kwa sababu hutembei kwenye kweli, haufanyi katika kweli na haumpendi katika kweli. Kuna mambo unayoyapenda kuliko Mungu. Ukimpenda Mungu katika kweli, hakuna unachoweza kukipenda kuliko Mungu. Kwa kila unachokifanya utakipima katika Mungu. Je, Mungu kinampendeza? Hata watu, usiangalie watu. Usiangalie watu. Ukiangalia watu watakukosesha. Kwa sababu wao watakuja na mitazamo yao. Watakuja na vitu wanavyovipenda. Watakuja na vitu wanavyovitaka, lakini sio Mungu anavyovitaka. Na ndio maana watu wengi wanaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuwaombea wao. Kwa nini? Kwa sababu wanapenda vitu vya Mungu ila Mungu hawampendi. Si unajua maombi ya wapendwa wengi, ninavunja, ninaharibu, ninabomoa, ninang'oa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu wanavyovipenda vije kwenye maisha yao, sio wanampenda Mungu. Sasa angalia maombi ya mtu anayempenda Mungu. Anatafuta namna itakayomfanya kuwa kama Mungu, itakayomfanya atembee kwa namna ya Mungu, afanye kwa namna ya Mungu, aabudu kwa namna ya mbingu, aseme kwa namna ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haangalii faida. Anayemtafuta Mungu katika kweli haangalii faida, haangalii faida atapata nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Masuala ya faida baadaye. Kwa nini kazi ya Mungu imebeba faida, haijabeba hasara? Ukifanya kazi ya Mungu kuna faida huko ndani. Angalia kitu kingine anachokisema. Taji ya mwenye hekima ni mali zao, bali upumbavu wa wajinga ni upumbavu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 25, angalia.
Anasema shahidi wa kweli huponya nafsi za watu, bali atoaye uongo hudanganya. Angalia, shahidi wa kweli, ndani ya kweli kuna nguvu ya uponyaji. Unataka magonjwa, wewe unasimuliwa kuwa kichomi huwa kinauma hivi, tumbo huwa linauma hivi, mgongo huwa unauma hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jua kutembea kwenye kweli. Kwa nini? Kwa sababu kweli ni tiba ya afya yako. Kweli ni tiba ya maisha ya kwako. Kweli ni tiba ya watu ambao unawaendea. Unataka kuwaendea watu ambao wataponywa, watu ambao watafunguliwa, watu ambao watakuwa na amani. Lazima ujue kutembea kwenye kweli, kwa sababu kweli na uzima, kweli na uponyaji, kweli na majibu ya afya za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kwamba ukikaa na Mungu ninavyokuelekeza, hauwezi kupata shida. Baba niombee. Wewe sio wa kuombewa. Acha ambao hawajaokoka waje waombewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu anasema ninyi sita na sita na watumwa, ninyi ni rafiki zangu, kwa kuwa yote aliyonipa Baba nimewapeni. Wakati Mungu anakupatia majibu. Ni majibu ya afya, ni majibu ya ndoa, ni majibu ya kazi yako, ni majibu ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli ni majibu. Na ndio maana kuna baadhi ya mambo yakiwa yanatokea kwenye familia, jihoji, umesimamaje na Mungu wako katika kweli au katika kuigiza? Mungu haigiziwi, unajiigizia mwenyewe. Okay. Kwenye waraka wa Yakobo anasema basi iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji, hali mkijidanganya nafsi zenu. Unapokuwa msikiaji unaidanganya nafsi ya kwako, haumdanganyi mtu, ila unaidanganya nafsi yako na una uzima, utafanikiwa, maana imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wapendwa, katika kukariri vifungo vya Biblia na Biblia za wapendwa unakuta zimepigiwa pigiwa mistari, wanaangalia kile kizuri ambacho ni point ya kumsaidia cha kusimamia. Kwa wakati mwingine unadai kwa Mungu hauna haki ya kupewa, hauna haki ya kupewa. Wewe cholea cholea vimistari ujue ndio majibu, ujue ndio majibu. Haya sio majibu. Majibu yako ni kuliishi neno la Bwana, yale matendo, unakuwa na imani iliyo hai yenye kukujibu, yenye kukuzalia matunda, yenye kukupatia watoto, yenye kukupatia mume, yenye kukupatia faida. Hauwezi kuwa na imani na kukupatia faida kama hauna matendo. Unapoteza muda, unapoteza muda. Tutaabudu hapa, tutahubiriana mpaka Yesu anarudi. Na mimi sijui kama tutakaa wote mpaka Yesu anarudi. Kwa sababu unakuja wakati ambao inawezekana tukawa tunaonana kwa mwezi mara moja au mara mbili. Kwa mwezi mara moja au mara mbili. Na mhubiri atakayekuwa amebaki wakati huo ni wewe. Sasa kama utawalisha watu matango mwitu utajua wewe. Utajua wewe. Imradi mimi kazi yangu ya kukaa na wewe kipindi ambacho Mungu amenipatia kukaa na wewe muda mrefu, sisafiri safiri, kimeisha. Kimeisha. Lakini napokuwa kimeisha, kazi kwako. Gurudumu hilo nakuwa nimeliacha kwako. Na ndio maana nasema kaa vizuri na Mungu. Kaa vizuri na Mungu. Wewe unafikiri kwa nini huwa sitaki kwenda kufungua huduma wakati sehemu nyingi wananihitaji nifungue huduma? Mpaka nijue umeamua kumtumikia Mungu kweli. Takupeleka katapita kapaka katalala jikoni, utaanza kusema kazi ya Mungu ngumu. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho. Hasa hapa upo na shughuli zako unafanya, bado ufike mbele za Mungu. Hapa upo kazi zako unafanya kama kawaida, ufike mbele za Mungu. Sasa uwe na majukumu. Huyo anakupigia simu, naumwa mgongo, Mwingine kisigino, mwingine ndoa imevunjika, mwingine mume harudi nyumbani. Kama peke yako tu unaweza ukachanganyikiwa na tumaisha tu peke yako. Sasa anza kubeba maisha ya watu, ya mtu mmoja mmoja, alafu na Mungu aanze kukuonyesha maisha ya mtu mmoja mmoja, ya mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bado hawajaja ambao wanasema tumefukuzwa kodi. Wewe baba, kama hujaona, kama wewe ni mwanaume umeanza kumwambia mke wako, mke wangu. Unajua wapendwa wengine ni mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kumsimulia mke wako, kuna vingine fanya hata mke wako hajui. Kama ni mke unaanza kwenda kumsimulia mume wako, unavunja kanuni za rohoni, kanuni za ulimwengu wa roho umezibomoa. Sasa maandiko yanasema unapotoa sadaka yako hata mkono wako wa kulia usijue. Sasa mkono wako wa kulia au wa kushoto nani? Ni mke wako au ni mume au ni rafiki yako wa karibu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaanza kulalamika kwa nini hujasimama kwenye kweli. Utaanza kulia kwa nini hujasimama kwenye kweli. Na ndio maana nikwambia, nilienda siku moja Kihesa pale, kuna mtumishi mmoja, wapendwa wametoa visarafu sarafu sadaka. Sijui yule mtumishi sijui saizi anachunga wapi, kwa sababu nilimkuta kachonga huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watumishi wanaotegemeaga wapendwa, akimwangalia mpendwa anajua kamtaji haka. Mpendwa akipungua kanisani anajua kamtaji kamepungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ukiona kwani unafikiri wanagombanaga na watumishi wengine kwa sababu ni anajua kamtaji kamepungua. Kamtaji kamepungua. Na kwa kuwa kamtaji kamepungua anaanza kupata shida. Sasa nakuta mtumishi, nimeenda kuabudu, sikuwa na shida na kitu kingine. Na nilikuwa na mambo fulani nilitaka tujaribu kubadilishana mawazo. Niligaidi. Anakuja na sadaka yake, angalia, anasema angalia. Hivi kweli mtumishi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijaja kuangalia matoleo yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine akaja mtu mmoja, nao nilikuwa naona ukitumia picha ya nje unaweza ukafikiri watu wanamtumikia Mungu.
Amen.
Mwingine akaja akasema, unaona hivi sadaka hivi ndio viroho vya waumini vimekunjana hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shida nini? Kaelekeza maisha yake hapo hapo, kaelekeza uchumi wake kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajaelekeza moyo wake kwa Mungu, kwa Mungu. Okay, akaja mtumishi mmoja juzi juzi.